Aijuaye siku wala saa.
Even the hour. Nobody
Hakuna mtu
knows the day
anaijua siku hata saa.
and the hour. Matthew 24,
Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 36 anasema hakuna mtu, hata Yesu haijui hiyo siku.
verse 36. He says, nobody, even Jesus, does not know the day. Only God the Father.
Ni Mungu pekee aliye Baba.
Precious people, this is love
Watu wa thamani, huu ni upendo
that God can send me here
kwamba Mungu aweze kunituma hapa kuambieni
to tell you that the secret day,
kwamba siku hii ya siri, Bwana awabariki.
the Lord bless you. This is the deputy commander of the army.
Huyu ni deputy commander wa jeshi.
Thank you so much. The Lord bless you.
Asante sana, Bwana akubariki.
But listen, the Lord is saying
Lakini sikiza, Bwana anasema
that hidden day
hiyo siku fichike
now is ready
sasa iko tayari, kwa sababu pete ziko tayari.
because the rings are ready. Let me bring you to another level.
Hebu niwaleteni kiwango kingine.
Listen to this very carefully.
Sikiliza haya kwa umakinifu zaidi.
If the wedding rings
Iwapo pete za harusi ziko tayari, je, hiyo inamaanisha nini?
are ready, what does that mean? Every time there is going to be a wedding,
Kila wakati kunaenda kutendeka harusi,
there must be wedding rings
lazima kuwe na pete za harusi
and the wedding gown.
na vazi la harusi.
And if the wedding rings are ready,
Na iwapo pete za harusi ziko tayari,
it means
inamaanisha
the preparation
maandalizi ya hiyo harusi yamekamilishwa, yamemalizika.
for that wedding have been finished, have been finalized. Listen, the preparations for the secret day
Sikiza, maandalizi ya siku hiyo ya siri yamemalizika, na hiyo inamaanisha
have been finished. And that means any time now,
wakati wowote sasa
that wedding will take place.
hiyo harusi itafanyika.
And that's why I am saying
Na ndio sababu ninasema ni muhimu kushika haya.
it's important to catch this. The Lord is saying
Bwana anasema
that the time for repentance
ya kwamba wakati wa toba umefika.
has come. What is repentance?
Na je, toba ni nini?
Turning away from sin.
Kugeuka kutoka kwa dhambi.
But who taught you repentance?
Lakini ni nani aliyofundisha toba?
Today, the Mungiki, they taught you repentance.
Leo Wamungiki waliwafundisha toba kwa sababu walitubu na kusalimisha tumbaku.
Because they repented and surrendered tobacco. And even you, when you repent, turn away from sin,
Hata nyinyi wakati mnatubu, geuka kutoka kwa dhambi,
surrender addictions,
salimisha uraibu wenu, salimisha dhambi zenu, kwamba wakati Bwana anapokuja
surrender your sins, that when the Lord comes, you may be found blameless,
upatikane bila lawama, bila dhambi.
without sin. Another level.
Kiwango kingine, sikiliza kwa umakinifu.
Listen carefully. The Bible says that in these days there will be evil.
Biblia yasema kwamba katika hizi siku kutakuwa na uovu.
That means so much sin, pressure,
Hiyo inamaanisha dhambi nyingi sana ya kusukumwa, msukuma juu ya Wakristo.
pressure on the Christians. But listen, the wedding rings in the sky, they are not physical
Lakini sikiza, pete za harusi katika anga si za kiasili, katika anga ni za kiroho.
in the sky. They are spiritual. That means the Lord is saying
Hiyo inamaanisha Bwana anasema kwamba mwili na damu
that the flesh and blood will not inherit the kingdom of God.
haitaurithi ufalme wa Mungu.
Only the spiritual church.
Ni kanisa la kiroho pekee.
That's why the rings were identical, similar,
Ndio sababu pete zilikuwa za fanana, zilikuwa za fanana, za kiroho.
spiritual. Only the spiritual church
Ni kanisa tu la kiroho pekee litaenda
will go into the wedding supper of the Lamb.
Karamu ya harusi ya mwana kondoo, kwa sababu Bwana
Because the Lamb is a spiritual man.
yeye ni mtu wa kiroho,
He is a spirit-filled man.
yeye ni mtu aliyejawa roho.
Precious people, this message, underneath it is a huge revival.
Watu wa dhamani, ujumbe huu chini yake ni uvivio mkubwa,
The revival of holiness.
uvivio wa utakatifu,
The revival of repentance.
uvivio wa toba,
The revival of righteousness.
uvivio wa uhaki.
And God is saying that any moment now,
Naye Mungu anasema kwamba wakati wowote sasa Masihi atalijia kanisa.
the Messiah will come for the church. But the same Bible says
Lakini Biblia hiyo hiyo yasema kwamba biharusi wa Kristo
that the bride of Christ is blameless,
hana lawama,
stainless,
hana madoa wala kunyanzi.
no wrinkle. There is a prescription.
Kunalo hitaji, kunayo maelezeo katika Biblia jinsi tunahitaji kukua, kuweza kustahimili, kurithi ufalme wa Mungu.
There is a description in the Bible how we need to be to qualify to inherit the kingdom of God. Many preachers have come
Wahubiri wengi wamekuja na kuwadanganya na wamewahubiria
and lied to you, and they have preached to you prosperity of the world.
ufanisi wa ulimwengu.
Behold, I am here
Tazama, niko hapa kuwaongozeni
to lead you to the kingdom of God.
katika ufalme wa Mungu. Lakini hiyo
That one is the biggest prosperity,
ndiyo ufanisi uliokubwa zaidi.
the biggest treasure.
Hiyo ndiyo hazina iliyokubwa zaidi.
When you take the kingdom of God,
Wakati unauchukua ufalme wa Mungu, hakuna mtu, hakuna yeyote
nobody, no one can take it away from you.
anaweza kuichukua kutoka kwako.
When
Wakati
999
999
trillion years
miaka trilioni imekwisha juu mbinguni,
are over in heaven, eternity has not yet begun.
umilele bado haujaanza.
So please, invest in righteousness.
Kwa hivyo tafadhali wekezeni katika uhaki.
That's why I come.
Ndio sababu
I come that you may enter the kingdom of God.
naja ya kwamba mpate kuingia katika ufalme wa Mungu.
Pastors, why?
Wachungaji, kwa nini?
Why do you lust at women?
Ni kwa nini mnawatamani wanawake?
Pastors, why do you go around
Wachungaji, ni kwa nini mnaenda kote kote
looking for dollars, dollars, dollars?
mkitafuta madola madola?
Why are you not wise?
Ni kwa nini hamuna hekima?
The true treasure
Hazina ya kweli
is righteousness.
ni uhaki, kwa sababu
Because whoever invests in righteousness,
yeyote awekezeshaye katika uhaki anavuna
he harvests eternally.
umilele, hakuna mwisho.
There is no end. There is another conversation.
Kuna mazungumzo mengine hivi karibuni, hivi karibuni sana,
Recently, very recently, I was in the house.
nilikuwa katika nyumba,
We had just come back from the Philippines.
tulikuwa tumerudi kutoka Ufilipino tu.
I wanted to leave.
Nilitaka niondoke,
But every time I wanted to go,
lakini kila wakati nilitaka kwenda, nilipoenda karibu na mlango,
when I went near the door, then I felt tired
kisha nikahisi nimechoka, nikarudi nikaanguka chini
and went back and fell down on the bed and began to sleep.
kule kwenye kitanda, nikaanza kulala.
And when I slept, all of a sudden, I saw, now I know, I saw heaven recede.
Na nilipolala, ghafla bin fu, sasa ninajua, niliona mbingu ikiwa inarudi nyuma,
Rudi, that's the right word, Rudi nyuma.
ikirudi nyuma.
I read it in the Bible,
Nilisoma katika Biblia, lakini sijawahi kuiona.
but I've never seen it. When heaven recedes,
Wakati mbingu inaporudi nyuma, inafanya hivi.
it does this. Watch.
Tazama,
It was incredible.
ilikuwa ya
And when I looked up,
Na nilipotazama juu
I saw the glory.
nikaona utukufu.
But when I looked more carefully,
Lakini nilipotazama kwa umakinifu zaidi, nilitambua
I realized it was his gown.
ilikuwa ni vazi lake.
He showed me his gown
Alinionyesha vazi lake la harusi mule ndani.
inside there. So when I woke up, I immediately called the radio.
Kwa hivyo nilipoamuka, punde pale nikapiga simu kwenye kituo cha redio moja kwa moja hewani, nikasema nimeona vazi lake la harusi hivi punde, nimeona vazi lake na lilikuwa la utukufu.
Live. And I said, I have just seen his gown. I have seen his garment. And it was glorious. That is recent, I think 2 weeks ago, 10 days ago.
Hiyo ilikuwa hivi karibuni, yapata siku 10 zilizopita.
Only later
Baadaye tu ndipo nikapata ujumbe.
did I get the message. What is the message?
Je, ujumbe ni upi?
He has spoken with me about the coming of the Messiah.
Amenena pamoja nami kuhusu kukuja kwa Masihi.
When that day comes,
Wakati siku hiyo inapokuja, haitajalisha
it will not matter whether you are a millionaire
iwe wewe ni milionea au ni maskini, ama wewe ni mchungaji, ama wewe ni kondoo kanisani,
or you are poor or you are a pastor or you are a sheep in the church or you are a leader.
au wewe ni kiongozi, haitajalisha.
It will not matter. But one standard
Lakini kiwango kimoja ambacho kitajalisha
that will matter is the holiness of God.
ni utakatifu wa Mungu, kwamba tupatikane watakatifu.
That we may be found holy. But listen now.
Lakini sikiza sasa, ananionyesha vazi
He shows me the gown. And